Anikome mimi na mtu wangu.
Ah, bana we.
Mdogo wangu huku tena.
Nasikia kuna mwalimu mwenzangu hapa.
Hebu inua tai kwanza.
Eh?
Ah.
Namba ngapi hiyo?
701.
701.
Ndio.
Bwana. Mwalimu wewe.
Ndio.
Masomo gani unafundisha?
Mimi hesabu.
Weza kuhesabu.
Eh?
Hesabu.
Nijua.
Hesabu. Darasa ngapi?
Madarasa yote.
Yapi sasa?
Yote.
Form 6, form 4 au shule ya msingi?
Yote ya kijamii mpaka nani ya uraia.
Unapiga yote hayo? Eh? KDS.
Napiga.
KDS mwenzake ni nani pale?
KKS.
Eh.
KKS.
KKS. Eh? Kwa hiyo tukikuletea haya mambo yote hayo wewe unacheza nayo vizuri kabisa.
Yaani na mimi mwenyewe naweza nikauliza swali la hesabu.
Eh?
Ndio.
Wewe huyu mwalimu.
Ndio.
Sasa hizo ni fimbo ni nini?
Hizi fimbo.
Nyenzo.
Za nini hizo?
Ufundishaji lazima uwe na nyenzo ambazo zinaweza zikawafanya wanafunzi.
Upi huo?
Unajua mwanafunzi hataki kuwa na amani darasani. Yaani ukiingia tu apate tabu wakati anaitafuta either PhD au A ya history.
Adege. Eh? Eh?
Mwalimu wa mathe, ulisema
Ndio.
Hapa ni wapi?
sifiki, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Nimekuja.
Atakuwa ndo mwalimu wa maths aliyopewa ujumbe wa hapa ni wapi?
Huyu ndo mwalimu wa mathe huyu. Hapa ni wapi?
Na walimu wa maths wanakuwa na vurugu unajua?
Wanakuwaga na vurugu sana hao.
Yeah.
Eh?
Boy, chap chap wewe mtu hesabu fimbo ngapi hizo?
Fimbo zote hizo za wapi hizo?
Hizi fimbo ni hesabu?
Makadirio yani hamna hazizidi hazipungui.
Hizi hazipungui 15.
Makadirio ya nini wakati kaleta yeye mwenyewe?
15. Nikihesabu zitakuwa 15 kweli mboi?
Nimesema hazizidi 15.
Hazizidi. Hazipungui?
Hazipungui 10.
Metisha hazipungui 10 kweli.
Mwalimu nani anaita? Mwalimu nani?
Mwalimu mkazi.
Eh? Mwalimu Ngazi.
Yeah.
Kitu gani ambacho kinakuwa kina, kwa nini unahisi wanafunzi wengi hawapendi hesabu? Kwa nini inasemwa kwamba hesabu ni ugonjwa wa taifa? Why?
Inasemekana hesabu ni ugonjwa wa taifa kwa sababu ya aina ya mwalimu namna anavyomfundisha mwanafunzi hesabu.
Kama wewe.
Ndio, ukimfundisha mwanafunzi kwa hesabu kwa namna hii, sio rahisi akaelewa. Ataichukia somo na atakuchukia nawe pia. Lakini pia mwalimu anayefundisha hesabu anatakiwa kuwa mchangamfu kwa wanafunzi, lakini kuwa friendly kwa somo analolifundisha.
Hutaki kuwa friend.
Mimi siko friend.
At least umekuwa honest, hutaki kuwa friend. Yaani ukiingia wewe watu wanajua ni kai Sudani hapa.
Sio Sudani tu.
Kinanuka muda wote yani.
Afghanistan.
Afghanistan kabisa.
Unapofundisha hesabu unafikiri ni mada gani ambayo wanafunzi inawasumbua sana kuielewa?
Wanafunzi.
Eh.
Logarithm.
Logarithm
Na matrix.
na matrix.
Hesabu zikishaingiza tu maneno zinakuwa sio hesabu tena.
Yaani kuna hesabu ambazo ukiingiza maneno, kwa mfano hesabu za maneno, mwalimu anakuuliza mbuzi watano walikula ekari 7 za shamba la mahindi.
Eh. Eh.
Niambie kila mbuzi alikula ekari ngapi la shamba la mahindi? Ikiwa mbuzi alikuwa umbali kilomita 700 kutoka usawa wa shamba, tafuta urefu wa mwalimu kutoka usawa wa ubao mpaka kwa wanafunzi.
Tafuta urefu wa mwalimu.
Sasa hilo swali mwanafunzi anajibu hapo.
Check simultaneous.
Eh?
Hapo umeshachanganya kila kitu. Masomo ya hesabu hayo ya maandishi yale.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.